Sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.
Waziri wa Nishati amezungumza hayo akiwa mkoani Njombe wakati wa kuzindua kiwanda cha Kwihaya General Enterprises Company Limited kinachojihusisha na kuzalisha nguzo za umeme kilichopo kata ya Mtwango wilayani Njombe, ambapo amesema kuwa awali serikali ilikuwa ikipoteza fedha nyingi kwa ajili ya kununua nguzo kutoka nje ya nchi, lakini hivi sasa wazawa wameanza kukausha nguzo hapa nchini.
Lakini sababu ni kweli kulikuwa na uhaba wa nguzo. Na kama tulikuwa na viwanda, tulikuwa na viwanda viwili tena vidogo tu, New Forest na Sao Hill kidogo, ambazo uwezo wake wa kuzalisha nguzo kwa wakati ule ilikuwa sio zaidi ya 300,000 400,000 kwa mwaka, wakati mahitaji yetu yalikuwa takriban 800,000 wakati ule. Kwa hiyo nguzo hazikuwepo za kutosha. Ndio maana sagasaga ya nguzo ilikuwepo, na rongorongo ya nguzo ilikuwepo, na utapeli tapeli wa nguzo ulikuwepo.
Hapa akazungumzia umuhimu wa wawekezaji hao kulipa kodi kwa serikali
za halmashauri na ushuru mwingine uanzishwe kwa mujibu wa sheria. Ndio msisitizo wangu ninapokuwa hapa, muendelee kulipa kodi za serikali, kulipa ushuru stahiki na kutoa ajira kwa Watanzania.
Mmiliki wa kiwanda hicho Kwihaya Leonard Mahanga ameahidi kushirikiana na serikali ya wilaya ya Njombe kufikisha umeme katika taasisi zote za wilaya ya Njombe pamoja na wilaya ya Ludewa.
Kwa kuwa tumeshaanza uzalishaji, tunalipa ushuru. Wilaya ya Njombe nitalipia shule zote za primary na sekondari, na nyongeza kidogo kwa sababu tuko Njombe DC, na zahanati zote nitalipia, na siwezi nikamtoa bure mkuu wa wilaya ambao leo ni mkuu wa mkoa ametokea Ludewa, naye nimpe zawadi. Nitampa shule za primary na sekondari, nitalipia shule zote.
Hapa viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi akiwemo katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari na Amos Kusakura, katibu wa vijana CCM wilaya ya Njombe, wanaeleza namna vijiji vya mkoa wa Njombe vilivyonufaika na umeme vijijini.
Jumla ya wateja ambao wameunganishwa na umeme ni 59,700,799. Na hii hali tunaona kabisa ikifika Disemba itakuwa imeongezeka kwa kiwango kikubwa.
Ninafikiri katika wizara ambayo inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia nyingi ni wizara ya nishati. Kwa sababu takwimu tunafahamu ya vijiji vyote nchi nzima, tunajua ni kwa asilimia ngapi mmefanya kazi ile. Lakini kwa mkoa wetu wa Njombe tumeona vile vijiji 380 ngapi vyote vimeshapelekewa umeme, bado vijiji 88.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Njombe kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Enos Swalle pamoja na wananchi wa Mtwango wakawa na haya ya kusema.
Na wanatekeleza agizo lako kwamba swala la kununua nguzo sasa litakuwa halipo, ila wahakikishe kwamba wanafikisha umeme huko.
Lakini kwa saizi hii ni faida kubwa sana kwetu wananchi wa maeneo haya, lakini pia na mzunguko wa hela unaongezeka.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.